Kujenga usahihi kwamba kupiga magoti kunaweza kukawa sahihi au kutokuwa sahihi kutegemea na mambo haya. Kwa sababu anaweza akapiga magoti kwa sababu ya muhemko tu, ama ameiga, aliona mwaka fulani au mahali fulani au jamii fulani mwanaume anapiga na watu wanashangilia, kwa na yeye kupamba tukio anaweza akapiga, lakini kule moyoni hamna unyenyekevu. Na mwingine anaweza akasimama, kule moyoni hakuna unyenyekevu. Na anaweza akapiga magoti, kule moyoni hakuna unyenyekevu. Kwa hiyo kusema tu kupiga magoti ni ishara ya unyenyekevu, ndiyo inaweza kawa ishara ya unyenyekevu kama kweli ule unyenyekevu umeanzia moyoni. Ndio maana unyenyekevu wa Bwana Yesu haukuwa tu ni wa kujitoa kule mwilini. Ndio maana mwili ulimgomea, lakini akasema roho iradhi. Maana yake kule moyoni yuko radhi kutimiza mapenzi ya Baba, kule moyoni. Na lazima tukubali sehemu kubwa ya mtu sio yule wa nje anayeonekana, ni yule wa ndani asiyeonekana. Sasa kuna matendo mengine tunaweza tukafanya ya nje yanayoashiria kabisa tendo zuri la unyenyekevu, utii, upole kabisa, lakini kule moyoni kuna vitu vingine kabisa. Kuna vitu vingine. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba huyu kijana, kwa sababu hii safari ni ndefu, lakini tu sio safari ni ndefu, Huyu mudada huyu mpaka anampata kwa vyovyote, kwa sababu tunazungumza katika mlengo wa Mungu na katika mapenzi ya Mungu. Kuna namna ambavyo Mungu anakuwa amehusika, lakini pia kuna namna ambavyo na yeye ameingia gharama ama ya kuomba ama kufanyaje. Kwa kweli kama Biblia inavyosema, apataye mke apata kitu chema. Ni kitu chema. Hiki kitu chema lazima kipokelewe kwa shukurani, lazima kipokelewe kwa heshima, kwa sababu ni kitu chema kimetoka kwa Bwana. Sasa swala la kupiga magoti au kutokupiga magoti itategemea kule moyoni kuna nini. Kwa sababu anaweza akapiga magoti kwa ishara ya unyenyekevu, kumbe anatuzuga, anatudanganya kabisa. Anapamba tu tukio na watu wapige vigelegele. Kwa hiyo kule moyoni ndiko kunakofaa zaidi. Kule moyoni ndiko kunakofaa zaidi. Kama anapiga magoti kule moyoni kumwambia Baba nakushukuru, miaka 20 niko na sota hapa. Sasa umejibu yale maombi ya siku 3, umejibu yale maombi ya siku 7, umejibu yale maombi ya siku 40. Mungu ninakushukuru. Mungu ninakushukuru. Lakini anamwambia huyu mdada, yaani ungejua miaka mingi sana Mungu amejibu maombi yangu. Karibu tuanze hii safari ya kuelekea kufunga ndoa. Ni jambo jema. Ni jambo jema. Kwa hiyo ni muhimu tujenge unyenyekevu wa ule unaoanzia moyoni kwanza, kama Yesu alivyojenga huo unyenyekevu wa kuanzia moyoni. Na kule moyoni alipoona panaleta shida, bado alienda kwa Mungu kuomba. Mwili uradhi, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu, unanigomea kwenda msalabani. Lakini ameshanyenyekea na yuko tayari kwenda, lakini mwili ukagoma. Kwa viungo vya mwili viligoma, lakini mule moyoni bado pamenyenyekea. Na Mungu akamsaidia kwa yale maombi. Malaika wakatoka mbinguni wakaja wakamtia nguvu, na akaenda msalabani, na kanisa likazaliwa, na sisi tumepatikana. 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 Kwa ni muhimu, na nashauri kijana wa kiume anapofikia hatua hii lazima aoneshe unyenyekevu kwanza kwa Mungu aliyempa kabla ya huyu binti. Kwa sababu mwanzilishi wa ndoa sio mwanaume wala mwanamke, ni Mungu. Adam si aliyeamua aoe, ni Mungu aliyeamua. Si vema mtu huyu aishi peke yake. Na Adam si aliyesema sina msaidizi, ni Mungu ndiye aliyesema Adam hana msaidizi, kwa sababu yeye anahitaji msaidizi. Kwa hiyo kama tunaonyesha unyenyekevu wa kwanza, tusionyeshe unyenyekevu kwetu sisi wenyewe, tuoneshe kwanza kwa Mungu mwanzilishi. Kwa sababu ndoa sio mali ya mtu, ndoa ni ya Mungu. Ndoa ni ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuoneshe heshima, unyenyekevu, utii wa mwisho kwa Mungu kwanza. Halafu ndio sisi tunaweza tukafanyiana matendo ya unyenyekevu ambayo ndani yake hayana hila, hayana ulaghai.